Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Turkana Samuel Ndanyi amesema wezi wa mifugo walivamia kijiji cha Namariat alfajiri ya Jumamosi na kutoweka na mifugo na kuwalazimu maafisa wa usalama kutoka Lokori kujaribu kurejesha mifugo hao, ambapo walivamiwa na kupelekea watu 11 kuuawa na wengine kujeruhiwa vibaya.
We have witnessed 17 raids, which give a total of death to 42, including the 11 people whom we lost last year.
Viongozi wa Turkana wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai na Seneta James Lomenen wameitaka serikali ifidie familia zilizoathirika na tukio hilo.
Kama itaendelea tu vile iko, basi hawaamini kwamba serikali iko. Sasa mimi ninasema kwamba kama serikali inataka kuonesha ama kuconvince Wakenya kwamba serikali iko, wahakikishe kwamba bunduki za serikali zote ambayo imechukuliwa Tiaty, hiyo bunduki irudishwe. Wale watu wamechomwa nyumba zao na kuuliwa, hao watu wawe compensated.
We are appealing to government agencies to leave these other side shows, to give us security for the people of Turkana County.
Aidha, wamesema kuwa mashambulizi ya mara kwa mara yanazidi kutishia amani iliyoko eneo hilo na kurejesha kaunti ya Turkana nyuma kimaendeleo.
Tunaomba serikali, tukiwa tunauliwa wamama wale wako na uchungu ya kila mahali, upande ya Pokot na upande wa Turkana, tunauawa bure kwa barabara.
If we want to send a message of being proactive and being able to act as a government, the stolen livestock must be recovered.
Wameitaka serikali kuimarisha usalama eneo hilo haraka iwezekanavyo.
This backward menace of cattle rustling, it is not cattle rustling anymore. This is actually terrorism of the highest order.
Viongozi vilevile katika kaunti jirani ya Baringo wamekashifu kitendo cha mashambulizi wakitaka serikali kuingilia kati ili kuwepo na amani katika eneo hilo.
Amri itolewe, hao jamaa ambayo waliua watu jana waonyeshwe chamchama kuni.
Tunataka hiyo maneno Mheshimiwa Maklab, muende muketi chini na iharikishwe mara moja kama inawezekana, bunduki zote ziweze kutolewa ili wananchi wa Kenya, wananchi wa Baringo, wananchi wa Rift Valley waweze kuishi katika njia ya amani.
Kwa sasa majeruhi wako katika hospitali ya rufaa ya Lodwar.
The critically injured patient was stabilized and admitted at HDU. And right now the patient is stable. He is a male of 37 years old and is stable now and ready for evacuation because he requires a cardiothoracic surgeon whom we do not have in Lodwar County Referral Hospital.
Robbie Omondi, K24.